Japhet, ulikuwa upande ulingoni leo hii, lakini inasemekana imeshindikana kupanda ulingoni usiku wa leo. Sababu haswa ni nini?
Kiukweli kwa sasa hivi imekuwa changamoto ya kupata mpinzani na imekuwa changamoto kubwa sana kwa wapinzani ambao unawapata pia wamekuwa na ugaigai, yani kwamba wananikimbia wengi, kwa sababu huyu mpinzani nilibadilishiwa mara tatu. Nilitakiwa nicheze na Israel Kamwamba nikabadilishiwa, nikatafutiwa bondia mwingine kutoka Zimbabwe pia nikabadilishiwa, na huyu pia kutoka Zambia pia nimebadilishiwa, wananikimbia wananikataa.
Unadhani ni kwa nini mabondia hawa wanakukataa?
Sijajua ni kwa nini, kwa sababu nilicheza na Juma Choki nikampiga, nikamwomba kwenye mechi ya marudiano vile vile, nikaona ana mwenyewe ananikwepa, na Nasibu Ramadhani mwenyewe nilimpiga mkono mmoja na watu walishuhudia, yeye mwenyewe pia nikamwomba kwenye marudiano akanikwepa. Kwa hiyo mpaka imefikia hatua sasa nikaomba nicheze, niwe nacheza na watu wa nje kutokana na mechi za hapa sipati wapinzani. Sasa watu wa nje na wenyewe sasa hivi wameanza kunikwepa vile vile. Kwa hiyo nimekuwa na changamoto kubwa sana.
Nasibu Ramadhani anasema hawezi kurudiana na wewe, sio kwamba anakuogopa, lakini ameshavuka kwenye level ya kupigana na wewe. Hili kwako wewe kwako hili una kauli gani?
Tunavyozungumzia level, tunazungumzia renki za boxing. Ukiangalia box rank yangu mimi hapa nina nyota 2.5. Na ukiangalia renki ya Nasibu Ramadhani ana nyota 2.5. Kwa hiyo kwenye renki tunafanana na tuko sawa. Umeona? Kwa hiyo tuna uwezo wa kukutana vile vile. Na hamna kitu ambacho chochote ambacho amenizidi. Nicheza naye mara kwanza na yeye ni bondia ambaye ni professional, ana experience kubwa sana kuliko mimi, lakini nicheza naye kwa raundi 10 na nilitumia mkono mmoja tu ambao ulikuwa ni jabu. Nilimpiga jabu na nakumbuka ile pambano alikumbuka. Kwa jinsi ambavyo anasema yeye kama hawezi kudiana na mimi ni kuniogopa kwa sababu nilimpiga mkono mmoja, lakini ukimwangalia usoni alikuwa amevimba kama amepigwa na watu 10.
Pambano hili si ulipoteza pale Kines.
Unajua
Na ukalalamika sana LOREN Japhet pale. Tulikuwepo waandishi pale siku ile.
ile mechi sikulalamika kwa sababu unajua aliyeshinda na aliyepigwa anajulikana, kwa sababu ngumi ni mchezo wa wazi. Pamoja na kwamba hakuninua mkono mimi, lakini mshindi alionekana vile vile. Na hata nilikuwa kweli nilidondoka, nilienda chini.
Ulikwenda chini ile siku ile, ulikwenda chini, ulipigwa moja ukaenda down. Wewe ukasema niliteleza, ukasema sikupigwa. Tuliongea na wewe kwenye press pale, kwenye interview.
Lakini kwenye boxing kupigwa na kudondoka chini sio kushindwa. Kushindwa ni kuendelea kukaa chini. Lakini mimi nilipigwa nikainuka juu. Kwa hiyo na niliscore round ya kwanza mpaka round niliyodondoka na round zote zilizobaki. Kwa hiyo mimi ndio nilistahili ushindi, pamoja na kwamba hakuniinua mkono kwa sababu ya maslahi yao, lakini bado nina uwezo wa kucheza naye na nitampiga mkono mmoja vile vile kama nilivyompiga mara ya kwanza.
Sasa kwa mabondia wa ndani waliopo ndani, ukitoa Nasibu Ramadhani ambaye anasema hawezi kupigana na wewe kwa sababu ameshavuka kwenye level ya kwako wewe, ni bondia gani ambaye unatamani leo kesho aingie kwenye 18 zako?
Nikisema hapa nikimtaja bondia ambaye namtaka watanikimbia. Sasa ataona kama vile nimempangia au nimeshamwandalia kichapo. Cha kufanya mechi mnazoziona nyinyi ngumu, mimi nipeni. Bondia yoyote mnamuona nyinyi mgumu, mimi nipeni. Yoyote mnamuona nyinyi mgumu kwamba huyu ameshindikana, nipeni.
Uzito wako unapigana na Ibra au nyinyi uzito tofauti?
Uzito wangu mimi nilikuwa nacheza kilo 58 na hata Nasibu Ramadhani nicheza naye kilo 58. Lakini baada ya kukaa kilo 58 muda mrefu bila kupata wapinzani nikaongeza nikacheza 60. Ndio maana mechi ya Juma Choki nicheza naye akiwa na kilo 61, na mechi hii ya leo pia nimecheza nikiwa na kilo 61. Kutokana na wapinzani wamekuwa shida sana kwenye kilo yangu. Nikicheza kilo 58 wapinzani sipati, sasa mpaka nimefikiria kupandisha uzito. Na kwa hili kwa sababu imekuwa changamoto, nitazidi kupandisha uzito. Na kama nikikosa mpinzani kwenye kilo hizi 61 nilizoziongeza, nitapanda mpaka kwenye kilo za kina Hassan Mwakinyo.
Magia, yeye ni nyota, yeye ni bondia namba 1 kwa Tanzania kwa sababu ana nyota nyingi kuliko mabondia wengi Tanzania. Unavyozani kwenye uzito wa kilo 58 ambako anapigana Magia, unaweza ukarudi ukapigana naye?
Nimesema mimi nina uwezo wa kucheza na bondia yoyote. Yaani mechi ambazo nyinyi mnaziona nyinyi kwenu ni ngumu au kwangu mimi ni ngumu, basi mimi nipeni. Kama kuna mechi yoyote ambayo nyinyi mnaona ni ngumu kwangu mimi au yaani mechi yoyote mimi nipeni.
Hata Fadhili atakaa kwako. Haujatujibu, Fadhili ukipigana naye wewe atakaa kwako?
Chezea uzito mdogo sana, acheza kilo 54, umeona? Kwa hiyo nikisema nitaweza kupigana naye ina maana ni kama Mike Tyson apigane na Mayweather, umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini kama atapandisha uzito Basi tuombe Mungu tunaweza tukacheza.
Kuna ile nazungumzwa kwamba mzee unapuliza sana. Yaani watu mpaka wanaogopa sasa mzee. Yaani unajiita mtu chuma, una vionjo sana. Kweli?
Unajua mimi ninavyojiita mtu chuma, sio kama mimi najiita mtu chuma. Unajua watu wana majina mengi sana wananitaga mimi. Wengine wananiita too much energy kama kocha wangu Yomba Yomba, Doi, wananitaga too much energy kwa sababu ya jinsi ambavyo nina pressure kubwa kwenye mazoezi, sichoki, na nguvu kubwa, nafanya bidii sana. Lakini mashabiki wangu wananiita mimi mtu chuma kwa sababu hata ukinipiga mimi nakuja tu. Na hata kama ukinipiga nikaanguka chini mimi nainuka.
Sasa nini kinafuata kwenye career yako? Maana mabondia wanakukimbia au njoo kwenye goli mzee, vaa jezi cheza mpira.
Sasa hivi mimi ninachofikiria hapa ni kwamba niongee na commission, niongee na uongozi, niongee na Chaurembo. Basi wao wananichangia hata mabondia wawili au watatu kwa sababu ishakuwa changamoto kwangu.
Bwana, asante sana.
Asante sana.